Kanisa Katoliki linajibu hoja, lakini huwa halijibu hoja za kijinga na za wajinga. Kanisa Katoliki ni kanisa la maarifa. Kwa hiyo padre akijibu hoja za kijinga anaidhalilisha digrii yake ya teolojia. Akijibu hoja ya kijinga anaidhalilisha digrii yake ya falsafa. Lakini mjinga akitaka kuelimishwa anaweza akaelimishwa. Linajibu hoja kwa utaratibu. Hivi karibuni kwenye taifa letu tumeshuhudia kuona watu wanaojiita Wakatoliki, hata wasiofahamu salamu ya Kikatoliki. Sisi Wakatoliki tuna utaratibu wetu, sio? Tunaanzia kwenye jumuiya, tunaenda kwa paroko, tunaenda kwa askofu, askofu anaenda kwa nani? Sasa tunawauliza wale ambao wanaanza kwenda kwa balozi wa Baba Mtakatifu Nuncio, kulishtaki kanisa Katoliki au kumshtaki padre wa kanisa Katoliki au askofu ni kuwashtaki Wakatoliki. Padre wa kanisa Katoliki akishambuliwa ni kanisa Katoliki limeshambuliwa. Askofu wa kanisa Katoliki akishambuliwa ni kanisa Katoliki limeshambuliwa. Kwa hiyo wale ambao njaa imehamia, imetoka tumboni ikahamia kichwani, na hiyo njaa ikawaelekeza kwamba mtashiba kwa kulizungumza vibaya kanisa Katoliki, wajue kwamba hawalizungumzii vibaya kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki limekuwepo toka kuanzia kwa mfalme Nero aliyewatesa Wakristo. Nero alikufa, walitokea wafalme wengine walitesa kanisa na wao walikufa, lakini kanisa lipo mpaka leo. Hata leo atatokea yoyote wa kulitesa kanisa, atakufa, ataliacha. Kanisa Katoliki ni jana, leo, kesho na hata milele. Na bahati mbaya, yeyote ambaye anatafuta umaarufu kupitia kanisa Katoliki kwa nia mbaya, huwa haupati huo umaarufu, ila huwa anapata laana. Kulizungumza vibaya kanisa Katoliki ni kujitafutia laana. Na tunaomba wale walio nyuma ya huo mchezo, kabla ya uhai wao kuondoka duniani, wafanye kitubio, kwa sababu kulizungumza kanisa Katoliki vibaya ni kumzungumza Kristo vibaya. Kwa hiyo Wakatoliki sisi wenye akili tunawaheshimu mapadre wetu, maaskofu wetu, na tunawapenda na tunawaombea vizuri na tunawatakia yaliyo mazuri kwenye utume wao.